Tutaendelea kuhakikisha kwamba ile kazi ambayo tumeanza lazima endelee na imalizike vizuri. Transmara East, Transmara West kulikuwa na hali ya security ilikuwa mbaya kabisa. Watu walikuwa wanauana, wizi ilikuwa nyingi. Lakini tulikuwa tuliambia watu waregeshe bunduki. Watu waregeshe bunduki bila kutumia force. Walicooperate na wakaleta bunduki. Tukapata bunduki over 100. Ile bunduki ambazo some of them are automatic rifles ambazo kutarajia kwamba itakuwa mahali kama Transmara. So kwa sasa that area is very peaceful, very calm. And I consider that one a very, very, very success story. Number two, mambo ya Mau. Unajua mahali tulitoa watu, it was just wild settlement. Watu wanakuja ni kama wanavamia msitu. Hiyo mambo ya kuvamia msitu ilikwisha. Hakuna saizi mtu anasema kwamba ameenda kujikatia shamba ndani ya msitu, hiyo maneno ilikwisha. In fact, ile sema phase 2 naangalia ni kwamba ni wale watu ambao waliingia kule kitambo, wengine wamesettle huko, wako na maboma huko. Lakini wale ambao wanasema the new settlements, that one is a thing of the past. Hali ya security hapa town ilikuwa mbaya sana. Kulikuwa na case of murder hapa, tulikuwa na uana, watu wanapanganiana njama wafanye biashara. Lakini kwa sasa mambo yamekuwa mzuri. Huwezi kusikia hata mtu ameuawa hapa town. Sasa hizi mambo ya kudiscuss mambo ya ukeketaji, mambo ya FGM imewekwa juu ya meza. Sasa ni people can debate about it. Sio mambo ya kufanyiwa kile ilikuwa kitambo ni kama ni siri, nobody wants to talk about it. Sasa hizo wakati tulisema tutakagua watoto, everybody came out. Watu wakaanza kuongea about this. So it became a topical issue. Yeah, and that's my happiness. Maana mara nyingi watu wananyamaza, inakuwa kama ni conspiracy of silence. Watu wanaenda chini ya maji na mambo yaendelea kufanyika. But the moment you talk about some of these things, mnapata solution. So mambo ya kuuza mashamba imerudi chini. Ile challenge ambayo bado tuko nayo ni mambo ya land cases. Unapata watu wanapenda kwenda kotini sana. Something small, even adjudication sections nini, watu wanakimbia kotini. So unapata kuna kesi ambazo zimekaa kotini over 30 years, hazijawahi kumalizika, na wengine bado wanakimbia kotini tu. Something small ambayo za kutumia tu alternative dispute resolution, watu wanakimbia kotini. Kuna mawakili hapa ambao wanadanganya watu, oh, huyu anashika wakili huyu, huyu anashika wakili huyu. So napata mambo ya makesi imeregesha maendeleo nyuma sana, maana shamba kama iko kotini, watu hawana title deed, huwezi kutumia pesa title kama collateral, maana title nyingine hakuna title. So unapata hii mambo ya macases imeathiri kabisa hali ya uchumi.